Samia Suluhu Hassan kuhakikisha eneo la elimu linapewa miundombinu, lakini vitendea kazi, watumishi na wanafunzi kubakia na eneo la msingi la kupata elimu. Serikali ilileta fedha zote kwa ajili ya ujenzi wa haya madarasa, ikiwa ni sehemu ya kupanua wigo wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia kwa wanafunzi na walimu wetu. Lakini hapa mwanzo kilikuwa ni kituo cha ujenzi au kambi ya ujenzi kwa ajili ya mkandarasi wa barabara hii. Kwa hiyo alipoondoka yale majengo aliyotuachia sisi tumeyafanya hostel. Na ukienda kwenye hizo hostel, ukienda pale Mabibo hostel na hapa ni bora kuliko kule. Wanaishi mazingira mazuri. Ninachofurahishwa nacho, tumepita yale majengo pale yana fence tayari, si ndio? Na wanayatunza vizuri sana. Ingawa sijaingia ndani, nitakuja mwenyewe kuja kukagua tena kuona namna mnavyoyatunza. Na ndio maana unawaona hata wao wako smart. Hongereni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli binafsi yangu nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu nimepata nafasi ya kuja tena Ileje. Mara ya mwisho nilipokuja hapakuwa na barabara nzuri ya lami kama hii, na kama sikosei tulipitia kule kunaitwa nini kule, tukapanda mlima mmoja hivi mkali sana mpaka juu kule, alafu tukashuka kwenye huo mlima ule kupitia njia hii ya kuja huku. Kwa kweli leo hii Ileje ninayoiona ni tofauti kabisa kimaendeleo na ile Ileje ambayo niliizoea. Hongereni sana wana Ileje. Lakini wadogo zangu, msije mkaongopewa kwamba vitu hivi vinaota kama uyoga. Maendeleo hayana process hiyo. Maendeleo ni mipango endelevu, lakini mipango hiyo baada ya kupangwa manake itengewe fedha, na baada ya kutengenezwa fedha mipango hiyo iende kutekelezeka. Kwa lugha nzuri manake wako watu ambao wamesimamia hayo. Katika kwanza kabisa nataka nitumie nafasi hii kwa kipekee niungane na uongozi wenu wa mkoa na nyinyi wenyewe wana Ileje kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya. Sisi wengine ndani ya ofisi zetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunayo dhamana ya kusimamia mwenge. Nimeona Mwenge wa Uhuru ulifika hapa na nimejaribu cross check na wenzangu, wananiambia wakati Mwenge wa Uhuru unafika hapa, haya majengo kama ungeliambiwa kwamba yatakuwa madarasa namna hii, usingeliweza kuamini kama madarasa yatakuwepo namna hii. Lakini leo hii tunashuhudia madarasa mazuri na mazingira mazuri. Maana unajua pia jambo jingine, sisi wengine washabiki sana wa mazingira. Ukija sehemu uishii tu kuangalia kile ulichokiona, lakini pia unaangalia na mazingira yanayozunguka. Hongereni sana kwanza kwa kutunza mazingira wana Ileje. Lakini Mheshimiwa Rais ameleta pesa hapa, pesa zile zikasimamiwa. Lakini ukweli usiofichika, ndugu zangu wana Ileje, unaweza ukawa na shida na changamoto. Wewe mwana Ileje unaijua na unatamani ile shida iishe, lakini ziko shida ambazo zinamalizwa ndani ya halmashauri yenu, lakini ziko shida, ukweli ni kwamba lazima ziende mpaka Dodoma kwa Mheshimiwa Rais ili zipatiwe majibu. Na katika nukta hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka kutumia nafasi hii kumpongeza sana mbunge wa eneo hili, ndugu yangu Injinia Kasekenya, kwa kazi nzuri anayoifanya. Maana unajua wakati mwingine hivi vitu visemwe, unaweza kumnyima sifa yake, lakini kwa kweli lazima mjue kabisa kwamba kama nchi hii tunao mawaziri waliokaa sana katika ofisi moja, na manake ni kwamba wamekubalika katika ufundi wao, ni Godfrey Kasekenya. Makofi mengi kwake. Mheshimiwa Rais alitenga pesa kwa ajili ya kujengeza barabara, lakini barabara hii za huku ni kwa sababu mna mbunge ambaye anasema. Mngekuwa na mbunge bubu hapa huku kwenu Ileje, tungeendelea kupanda milimani huko na kuanguka katika mabonde huko ili kufika Ileje.
Lakini leo hii Ileje mnaiona imeunganishwa na makao makuu ya mkoa wetu, na makao makuu ya mkoa nayo inaweza kufika kirahisi katika Ileje yenu, na nyinyi wana Ileje mnaweza kufika kirahisi pale Songwe mkoani. Mambo haya ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anayehubiri. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kuhakikisha kwamba makao makuu ya wilaya zetu na makao makuu ya mikoa yetu zote zinaunganishwa kwa barabara za lami. Nyinyi Ileje ni moja kati ya wilaya ya kwanza kabisa ambao mmefanya kwa vitendo, na hili jambo maana yake ni kwamba kuna kazi imefanywa na wako watu ambao wamefanya kazi hiyo. Nataka kupongeza sana mkuu wangu wa mkoa kwa sababu mafungu yanapokuja kwenye mkoa wako, wewe ni mmoja kati ya watu wanaenda kusimamia jambo hili. Umefanya kazi nzuri wewe pamoja na wanaokusaidia pamoja na dada yangu Happiness Sineda. Kwa kweli kazi hii mnaoifanya ndiyo kazi ambayo inatakiwa ifanyike katika maeneo yote. Naendelea kujifunza kwamba sio maendeleo mazuri yanapatikana Dodoma tu na Dar es Salaam na maeneo mengine. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hana upendeleo inapokuja jambo la maendeleo, na ndio maana leo hii Ileje majengo mlionayo haya tunaona mbele hapa yanafanana moja kwa moja na majengo ambayo yako mikoa mingine ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Pwani, hata kule kwangu Chalinze ninayo majengo mazuri kama haya, na kwa kweli Ileje hongereni sana. Mingi tunapokwenda kufungua majengo haya, niwaombeni sana wanafunzi, yatunzeni majengo haya. Leo hii mimi sina hakika kama ingelikuwa mwaka 1970 wakati mwenyekiti wetu wa mkoa anasoma shule, sidhani kama ingeamini kwamba ipo siku moja Ileje tutakuja kufungua madirisha kwa kupeleka hivi. Maana leo hii tuna madirisha ya vioo kabisa. Ndio mambo ya usasa hayo. Sio madirisha ya vioo yaonekana Dar es Salaam tuna maeneo mengineyo. Hata Ileje nako pia yanatakiwa yawepo. Hii ni upendeleo wa dhati kwetu, na sisi kama wanafunzi ni lazima tuyatunze. Haitopendeza baada ya mwaka mmoja tunakuja huku tunakuta mavioo yamevunjwa, madarasa yamekuwa yamebomolewa, ni kwa sababu sisi tumeshindwa kuyatunza. Wadogo zangu, nimepata taarifa kwamba hapa mliopo ni form 1 na form 2. Maanake baada ya miaka miwili mtamaliza form 4. Lakini katika kipindi hicho pia watakuwa wadogo zenu wengine wanakuja. Yatunzeni madarasa yale ili wadogo zenu nao wapate kuenjoy kama ambavyo nyinyi mnaenjoy. Ni msingi mkubwa sana. Na mimi ninaamini chini ya usimamizi wa mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi, kazi nzuri iliyokwisha fanyika itapewa heshima yake. Wana Ileje, hongereni sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeingia Ileje. Kubwa zaidi ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya ratiba uliotupangia. Nataka nikuhakikishie kwamba mimi na timu nzima tuko na utimamu wa mwili na utimamu wa akili kuweza kufanya kazi ambayo imetuleta. La msingi niwatakieni kila la heri wadogo zangu. Someni. Elimu ndiyo ukombozi wetu. Elimu ndiyo maisha yetu. Leo hii mnamwona Mama Samia eh? Mama Samia hakuwa mwanamke mnyonge mnyonge. Ni mwanamke aliyeshikamana na elimu na akashika kweli kweli elimu, akapambana na wanaume ambao wanajifanya kwamba wanajua sana, na leo hii mnamuona yuko pale juu. Na nyinyi wasichana wa Ileje ambao kesho mtakwenda kuwa kina Mama Samia wengineo, msikate tamaa. Asitokee mtu akawaambia kwamba nafasi ya mwanamke katika jamii ni kuolewa na kuwa mama wa nyumbani. Hata Mama Samia pia naye ni mama wa nyumbani, lakini hakuacha elimu. Leo hii ana watoto kama walivyo wanawake wengine, ana mume kama walivyo wanawake wengine, lakini yeye ndiyo kiongozi wa nchi yetu, na sisi sote tulio nyuma yake kazi yetu ni moja tu. Atakaposema mguu upande, wote mguu upande; akisema mguu sawa, wote nini? Mguu sawa. Hiyo ndiyo nguvu ya elimu, hiyo ndiyo nguvu ya mwanamke tunamhitaji katika Tanzania ya leo, kesho na kesho kutwa.
Kwa majina naitwa Juliet Tenson Kajuni, ni mwanafunzi katika shule ya wasichana Ileje. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule katika wilaya yetu ya Ileje. Pia namshukuru sana kiongozi wetu, Waziri wa Kazi, Ajira pamoja na Walemavu kwa kuzindua shule yetu ya wasichana Ileje. Pia nipende kuiahidi serikali kwamba tutatekeleza yote maagizo ambayo Wametuagiza. Pia tutasoma kwa bidii katika masomo yetu.